Ongea kibaya kipi? Kuambia ukweli ndo mnifukuze?
Abduli.
Bosi, mimi kazi yako nimeishindwa. Yaani nimeishindwa kabisa. Huku unapoelekea naona kabisa nahatarisha maisha yangu. Yaani mtu kanitokea kabisa na panga. Ah, mimi nimeshindwa kwa kweli hii kazi.
Yaani ni bora tufeli kote, lakini tusifeli kwa Maimbwa. Kwa sababu nimezunguka katika vijiwe vingi katika huu mji. Ushawishi mkubwa anaweza kushawishiwa na yule Maimbwa. Hii kivyovyote inabidi tuwini, iwe kwake yeye mwenyewe au kupitia mkewe. Lakini Maimbwa sio mtu wa kumkosa.
Sasa tunafanyaje hapo bosi? Maana mimi pale sirudi tena.
Swali zuri na majibu yake yapo. Kwani sisi hatukosi cha kufanya. Yaani katika hili haturudi nyuma kabisa. Kwani umesahau kama mimi ndo Mr. AM, afisa maandamano?
Wife, njoo. Sasa wife, mimi ngoja niingie mtaani, nionane na wakulungwa huko, tujue tunaweka vipi mambo yetu sawa. Kwa hiyo baadaye.
Lakini vitu gengeni vimeisha na mimi sijapokea hela ya mchezo bado.
Kwani hela mauzo ipo wapi?
Swali la kuniuliza mimi hilo mume wangu.
Lazima niulize. Ah, kumbe ndo nilichukua mimi. Basi sawa, ngoja niangalie hapa, nitafanya mazingira tutairudishia.
Lakini
Stop. Unataka kusema kwamba biashara ya genge haitutoshi kukidhi mahitaji yetu, si ndio?
Ndio.
Najua sio kwamba nimeridhika tu nimekaa, mna muda wote mimi naumiza kichwa tujue namna gani tupate hata kitu kingine ambacho kitatuingizia 200 200 kama pale, ili mradi na maisha yetu nayo yawe yanasonga, sio kila siku tuko pale pale au tunarudi nyuma. Kwa hiyo nalielewa mama watoto, sio umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Kwa hiyo nenda kauze vilivyopo, haitokuwa sawa na kufunga kabisa. Hicho hicho utakachopata kitatufaa baadaye.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ndio. Mimi nadhani tunaelewana, si ndio? Nyinyi wengine ni wakubwa. Hata wengine wanawafuatia. Ni sawa tu kwa yani kuambia hichi kitu. Inabidi tutoke. We, njoo, wapatie watoto vitu. Hichi mambo inabidi muelewe tu. Kwamba hivi vitu haviendi sawa. Mmeelewa? Nyie mnakuwa. Na hivi vitu itabidi sio vya kuvivumilia kabisa. Huko nyumbani wazazi wenu wote wanaelewa. Na niseme tu nimechukua hii nafasi kuwafikishia hili kwa sababu wao hawana muda wa kutosha kukaa na nyie, kwa sababu wanajiandaa na hili pia. Si ndio? Kwa hiyo ikishafika ile tarehe baba atatoka, mama atatoka na nyie mnafuata nyuma. Mkikaa mbele mkiongea kuhusu hili tutasikilizwa. Yaani hii hamna kushindwa kabisa. Sasa wewe ni mkubwa unanielewa na unaweza kukaa na wenzako unaelewesha vizuri. Yaani hichi kitu yani hakipo sawa kabisa. 29 Oktoba tunatoka. Oktoba Oktoba Safi.
Tunatoka. Tunatoka.
Natoka kama hivyo. Naitwa AM.
We sister. Sister, unajua nini wewe? We ni mkali. Maana sikufichi nilipokuwa zako maskani hapo. Uvopita wewe umenipagawisha.
Harufu yako nzuri sana. Sema nini? Angalia, maana nyuki wanapenda harufu. Manukato kama yako wewe hayo.
Sawa, nitakuwa makini.
Unavyosema sawa. Sema ndo hivyo tu maisha yangu, maisha ya kweli sina kitu. Ila ningekuwa na sasampa, mwanamke mzuri kama wewe singekuacha. Zuchu anaonekana mshamba kwako, Mobeto mshamba kwako. We sister unanukia zaidi. Sema ndo hivyo tu maisha ya kweli sasampa sina.
Nashukuru kwa sifa, naomba niende.
Sema nini sister? Nigeta mjoka hapo maana sielewi. Tangia asubuhi sijaingiza chochote kitu tumboni hapo. Nigeta mjoka hapo nikale kidogo.
Kwa nafikiri hela zinatolewa tu mchezo mchezo, si ndio? Haya, wewe mwanaume mzima umekaa hapo unajiombesha hela wewe. Hela zitolewe kama hivyo na mambo mengi ya kufanya.
Sema sister, mimi nipo serious. Hiyo mjero.
Njoo, njoo. Sasa vijana wangu ndo hawa hapa. Kwa hiyo naomba umsikilize kila mmoja anachokihitaji, alafu bili yote kwangu. Sawa? Sawa, sikilize.
Sawa. Jamani wakaka, kuna ugali na wali, mboga za majani, samaki, nyama, soda zipo, juisi za matunda zipo.
Ah, mimi niletee ubwabwa na nyama, utanichanganyia na vimboga mboga hapo, utaniwekea na juisi ya matunda hapo. Sawa?
Dada yangu mimi niletee wali, kama kuna samaki tena ya samaki, pilipili kama alivyosema mwenzangu, tiatia kibao na soda moja.
Alafu dada, mchuzi uwe mwingi, alafu nijazie jazie kidogo na huo ubwabwa, sawa?
Oya Mninge, hebu tulia kwanza. Sio mtu ametoka tu huko from nowhere anakuja hapa anatuambia tantalila kibao kwamba agizeni chakula jifanye nini. Hicho chakula tunachoagiza tunatakiwa tujue tunakifanyia kazi au kuna namna nyingine. Sio mtu tu unaagiza agiza. Mjue hapa tuko mjini wanetu, hapa mjini. Msipende vya bure bure wanangu.
Babu, chakula kikataliwi, we agiza kula, labda mwenyewe kajitolea sadaka, unajuaje?
Safi. Kama hivyo, Huyu bwana kwa na fikra finyu mwenzenu, hebu muelekezeni bana. Sio kila mtu anakuja basi kile anachokitoa mkakifanyie kazi. Hapana, si wengine pesa tunayo, na kuna muda najaribu kufikiria kuna watu mtaani wana shida, hawajui watakula nini, wameamka mifukoni hakuna kitu. Kwa kuja kujitolea kama hivi kama sadaka ni kitu cha kawaida. Alafu sio kila kitu bana ufanyie kazi sijui nini. Huo ni mtazamo finyu kabisa. Yaani mimi nakuja hapa najitolea kwa vijana wangu nyie, niwajaze nguvu, niandae watu ambao watakuwa mstari wa mbele ile hiyo siku katika kupambania nchi yao. Yaani ni lazima muwe na energy ya kutosha kuhakikisha tunafikisha ujumbe kwa serikali kwamba hiki hatutaki, hiki tunataka. Sawa? Kwa hiyo msio na wasiwasi na vitu kama hivi. Yaani na kuna mengi zaidi ya haya. Yaani hii hapa ni intro tu. Kwa hiyo be free
Blaza, hebu sikiliza kwanza. Kwa hiyo wewe kuandamana unaona ni mchongo, sivyo?
kabisa. Maana mpaka hapa tulipofikia katika nchi yetu hakuna maendeleo, na maendeleo tunayapataje bila maandamano? Haya maendeleo hatuwezi tukayapata,
Kivipi sasa?
kwa sababu kuna mabadiliko yatakiwa yafanyike ili nchi iendelee. Na mabadiliko hayawezi yakawa mpaka sisi tuingie rodi, tuandamane, tuseme nini tunataka. Na usichokijua, hiyo siku mimi mwenyewe pia nitakuwepo mstari wa mbele pale kusisitiza nini tunataka katika nchi yetu. Usiwe na wasiwasi kabisa kuhusu hilo. Sawa?
Kwa hiyo unataka kutuhakikishia kwamba haya maandamano ni salama kwetu, si ndio?
Maimbwa, haya maandamano ni salama kwako kwa sababu wewe unadai haki yako Maimbwa. Yaani hata uamue hiyo siku utoke wewe na familia yako, hakuna chochote kitakachokukuta kwa sababu wewe unadai haki yako, na hii kwenye katiba ipo.
Sawa sawa. Basi na mimi nitakuwepo pia. Na mimi nitakuwepo pia. Lakini tunataka pale mbele pale atangulie baba yako, mama yako na mtoto wako. Unaionaje hiyo?
Wewe mpumbavu nini? Wewe unasemaje? Hivi nyinyi mnamuelewa mwenzenu? Kwani Pembea sio babako mzazi? Afua tuheshimiane, tuheshimiane ndugu.
Nadhani mmeona wenyewe. Kuwaweka mbele pale wazazi wake hataki. Lakini anataka mkae nyie ambaye nyie pia ni wazazi wa watoto ambao wapo shule sasa hivi. Bora yeye wazazi wake tayari washakula chumvi nyingi, lakini nyie watoto wenu wanahitaji uangalizi mkubwa sana kutoka kwenu. Sasa mtachagua nyinyi.
Kwa hiyo blaza, sisi unatuona ni wajinga eh?
Hivi mnamuelewa huyu? Maimbwa, kumbuka mimi ni Mr. AM, afisa maandamano.
Tena afadhali Maimbwa umefika, maana wanao hawa wote walikuwa washaingia kwenye mfumo.
Kweni makini wanangu. Mnaweza mkauza roho hivi hivi kwa lengo la kununua sabuni.
Kwa jamani, chakula tushaagiza, kikija kuna kipija au?
Labda kama unalipa wewe,